Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na neema yake ambayo ametujalia siku ya leo tena. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Ninakualika Mungu Roho Mtakatifu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, na popote mtumishi wako atakaponisikiliza na kunitazama, uwe pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Niko tayari kusema kile ambacho Bwana umekusudia tena nikiseme mbele ya watakatifu wako na watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, utukufu wako ujidhihirishe katika haya ambayo tunataka kushirikishana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na neema yake ambayo ametupa siku ya leo. Nimekuja mbele yako tena siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Nimekuja kukukumbusha kwa wewe mtendakazi pamoja na mimi katika Kristo. Unajua ni wewe ni mtendakazi pamoja na mimi. Nimekuja tena kukuambia huu ni mwaka mwingine, mwaka 2025. Mwaka jana tulianza kampeni inayoitwa kampeni Injili Vijijini. Nakumbuka nilizungumza nikasema kwamba mwaka jana Kristo alinitokea akaniambia ya kwamba natakiwa kuanza kwenda kuhubiri vijijini. Na ninakumbuka alisema ya kwamba wapo watumishi wake ambao tutahubiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinipa katika kile kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 15, ambayo alisema enendeni ulimwenguni mote mkawahubiri habari njema. Lakini unaposoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe aliniambia kwamba mimi nilipokuwa duniani sikuwa naishia Yerusalemu tu, alikuwa akizunguka mjini na vijijini, na ndio maana hata alifika mpaka kwenye vijiji vya Samaria akakutana na mwanamke Msamaria. Alikuwa akipita mjini na vijijini, na ndio maana kuna sehemu nyingine alienda vijijini mbali, watu wakamfuata milimani huko ambako hakukuwa na eneo la kuweza kupata eneo la chakula, na ndio maana Yesu ililazimu kuwapa watu chakula. Kwa sababu hakukuwa na eneo. Unaposoma vizuri pale Biblia utagundua Biblia inasema wanafunzi wake wakaanza kuulizana kwamba mbona hawa watu wanataka kufa na njaa, kwa sababu eneo hili hakuna popote ambapo wanauza chakula. Ni kwa sababu alikuwa akizunguka mjini na vijijini. Kwa hiyo akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, hizi ni nyakati za mwisho na ninakaribia kurudi. Kuna vijiji, kuna watu hawajasikia kabisa habari ya Injili, Injili sahihi. Unajua kuna Injili na Injili sahihi. Akaniambia ya kwamba nianze kuzunguka vijijini. Mwaka huu tayari tena tuko karibia nyakati za kiangazi. Kwa hiyo tunahitaji kuanza tena kwenda kuhubiri Injili vijijini kuanzia mwezi huu ambao utaanza kesho. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 3. Na kuanzia mwezi ambao unaanza kesho tuna hiyo ratiba tumepanga kuanzia mwezi wa 4 huu mwaka tena tunaendelea na kwenda kuhubiri Injili vijijini. Sasa mtumishi wa Mungu, ninaamini ya kwamba hata wewe ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Mwaka jana tumehubiri na watu wengi, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Watu wengi mmetuwezesha kwenda kijijini, na ninaamini ya kwamba tulikuwa tunatembea pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba askari hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unataka kwenda kuhubiri kijijini pamoja na sisi, pamoja na mimi, pamoja na Kristo aliyeko ndani yako na aliyeko ndani yangu, ni nyakati sasa sahihi hizi. Mungu atakubariki sana utakapotuwezesha kututegemeza. Tunahitaji kupata usafiri kwa maana hiyo Mungu kwa kweli atusaidie. Mungu atusaidie tupate usafiri. Tuna uhitaji wa gari, watumishi wa Mungu, na hiyo gari yenye uwezo wa kuweza kutufikisha mazingira hayo magumu. Kuna sehemu zingine Yaani ni mazingira magumu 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 magumu, na kiukweli ni kwamba tunahitaji kwenda vijijini, sio karibu na mjini. Kwenye kampeni hii ya kampeni Injili Vijijini, kwa kweli tunahitaji kwenda vijijini. Kuna makabila fulani, kuna makabila hayajawahi kusikia habari za Injili kabisa. Kule ni utamaduni tu na mila za kwao. Tunahitaji mwaka huu kuwafikia watu wa namna hiyo. Tutaenda na tutawafikia. Ninaamini Mungu wetu ni mwaminifu. Hivyo tunahitaji usafiri ambao wenye uwezo wa kuingia huko mapolini. Lakini huo ndo uhitaji wetu wa kwanza, lakini tuna uhitaji wa kupata kamera. Vifaa vya kamera tunahitaji pia, tunahitaji kupata kamera. Kwa kweli watumishi wa Mungu, ninaamini ya kwamba Mungu atakugusa katika hili, lakini tunahitaji pia, kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji. Kuna gharama nyingi sana ambazo zinahitajika. Kuna gharama za, kama Mungu atatupa usafiri, manake hapo tutakuwa tumepunguza gharama za usafiri, tutakuwa tunahangaikia kwa habari ya mafuta tu. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu kwa hili limekufikia, na ninaamini Mungu atakugusa, na hiyo itakuwa sadaka yako kwa Mungu, lakini utashiriki kwa namna moja au nyingine kwa namna hiyo. Lakini nikukumbushe kwamba unajua tunapoenda injili vijijini hatuishii kuhubiri peke yake, kama vile Yesu alivyokuwa anafanya. Alipokuwa akifika kule, alipokutana na mtu mgonjwa, alimsaidia kwa namna ya kumfungua, na sisi tumeshuhudia Mungu amefungua watu wengi sana huko vijijini. Lakini kuna jambo lingine ambalo Yesu alikuwa akilifanya. Alipokuwa anawakuta watu wana njaa, alikuwa anawapa chakula, na ndio maana Yesu aliwapa chakula. Akaomba mikate ikaongezeka, watu wakashiba. Na sisi hayo yote tunayafanya tunapokuta mazingira ya namna hiyo, tunayafanya. Na ikumbukwe kwamba tunakuta kuna watoto hawawezi kwenda shule, tunaweza kuwasaidia. Tunakuta watoto hawana wazazi, hawana mavazi, tunaweza kufanya. Nafikiri mliokuwa mnafuatilia mwaka jana hiki kitu mlikiona, lakini ndani ya mwaka jana tumeweza kusaidia hata watu mazingira magumu kuhusu kumwabudu Mungu. Tumefanya, tumejenga kanisa. Kuna mahali fulani tumejenga kanisa kwa wale ambao mnafuatilia. Hizi zote ni kazi za injili. Injili ni kumsaidia mtu ampende Mungu ingawa yuko hapa duniani, lakini anahitaji kuishi maisha ya amani akiwa hapa duniani, anaposubiri siku ya mwisho. Hiyo ndo injili. Injili haiishii kumhubiri kiroho tu, tunawasaidia watu mpaka mambo ya kimwili. Nikuombe mtumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unataka kufanya kazi pamoja na Kristo, shiriki pamoja na sisi. Hii inaitwa Hubiri na Sisi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako. Ninatangaza baraka zako kwa mtumishi wako huyo. Mbariki, muongeze atakapotia nia ya kuwezesha huduma hii. Mungu muongezee mara elfu zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Naweza nikataja tu namba yangu ya simu ambayo na ukitaka kuniuliza swali au unataka kuhubiri pamoja na sisi, naomba nitaje namba za simu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaje namba za simu, lakini kwenye skrini yako kuna maandishi hapo yatakuwa yanapita yametaja namba ambazo zitatumika kupokelea hizo pesa, lakini tutaweka pia na akaunti za benki kwenye hapo kwenye skrini yako. Naomba tunitaje namba moja wapo ambayo unaweza kuitumia, na zingine ambazo utakutana nazo hapo kwenye skrini unaweza kuzitumia, zitakuwa ni sahihi. Kwa majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Utakapoingiza pesa yako utaona hayo majina, Esther Emmanuel Masanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba yangu ni M-Pesa, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 367. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana, asante, ubarikiwe na Bwana. Amen.